Wetu kama serikali ni kuendelea kusimamia uadilifu. Naomba niwasihi sana viongozi wa AMCOS, nitoe rai kwenu. Rai yangu ya kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuendelea kuwakumbusha kwamba ustawi wa maisha ya mwanakusini, ustawi wa maisha ya mwananchi wa Ruangwa,Nachingwea na Liwale unategemea mazao ya kibiashara. Na kwa bahati mbaya sana, mazao haya ya kibiashara yanahitaji soko la nje, na soko la nje linahitaji bidhaa hizi ziwe bora. Twendeni tukavitumie vifaa hivi kulinda ubora wa mazao ya kibiashara. Tukalinde ubora wa zao la ufuta, tukalinde ubora wa zao la korosho. Hiyo ndo namna pekee ya kusaidia korosho zetu na ufuta wetu ukaendelea kupata soko wakati wote.
Kwanza nashukuru sana katika kupata hivi vifaa, kwa sababu tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana na wakulima. Mkulima kadri unavyomwelimisha au unavyomwambia, alikuwa sisi hatuamini kila mara unavyomwambia kwamba korosho yako bado haijakauka, anakuwa haamini. Kwa hiyo ikileta sana usumbufu tunavyozitoa kwenye magala madogo kupeleka gala kuu, matokeo unaenda kule unaambiwa ukiweka kwenye kile kipima unyevu bado hazijakauka. Na wakati huo tulivyokuwa tunawaelimisha kwamba chagueni hizi korosho, walikuwa hawakubali lile ambalo linatukuta sisi kwenye gala kuu. Kwa hiyo sasa hivi litakuwa wenyewe wanahakikisha pale tunavyopima, kama zikizidi 200 tunamwambia korosho zako chagua, manake tukienda kule tutakuwa tunafanya hivi. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru sana kwa hili zoezi.
Awali ya yote, tunashukuru sana kwa kupata hivi vifaa kwa ajili ya kutusaidia katika utendaji wetu wa kazi. Nadhani tutafanya kazi kwa weledi na tutapunguza malalamiko ya wakulima wetu. Maana tunapokusanya mazao tunapopeleka kule, ni kweli tunakuwa hatuna vipimo vile vya unyevu na uzito. Tukipeleka kule wataalamu gala la nini, tunapopeleka mizigo gala kuu kule, wakituambia korosho zina unyevu, tunaenda kuanika. Tukirudi kule kilo tulizochukua kwa wakulima sio zile. Tukiambiwa zimepungua kwa ajili ya unyevu, wanakuwa watuamini, tunaona kama sisi viongozi wa vyama vya msingi tumeiba. Kumbe unyevu ulikuwa mwingi, tumeambiwa tuanike na uzito umepungua.
Uwepo wa hivi vifaa, changamoto mbalimbali ambazo tulikuwa tunakutana nazo kutoka kwa wakulima mpaka kwa mwendesha ghala zitapungua kwenye asilimia fulani, japo sio kwa 100%, kwa sababu wanaoenda kutumia hivi vifaa ni watu wa aina tofauti tofauti. Inawezekana mtu anachosoma ni kingine, lakini akienda kwa mwendesha ghala anasoma kitu kingine. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi itapungua, japo sio kwa yote.